Ala, hata Mungu kwa kumbe hata dunia wanajua Wasabato kuna
Alikujaje?
The World Churches of Christ, the World Evangelical Alliance, the World Methodist Church, and the World Council of Churches.
mahali wa. Ehe. Wacha nirudishe.
These are
Wacha nianzishe. Haya, chezesha.
Orthodox Church, Seventh-day Adventist Church, yes, the Seventh-day Adventist Church, the World Lutheran Church, the Mennonite World Conference, the Moravian Church Worldwide, Pentecostals, Salvation Army,
Ehe. Amerudia mara mbili. Ndio huyo amevaa msalaba. Viongozi. Ndio huyo kiongozi SDA. Suiachilie iendelee. Achilie iendelee.
Quakers, the World Churches of Christ, the World Evangelical Alliance, the World Methodist Church, and the World Council of Churches.
Unaona? Methodist, WCC.
These are all coming together to
They are all coming. Ndio huyo.
You have come to tell.
They are all coming together. Angalia. Mama ameitana makanisa. Nani walipewa ujumbe wa kuhubiri Babeli imeanguka?
Wasabato kwa mama yao.
Na leo wako wapi? Wameingia Babeli. Sasa angalia viongozi wameuza washiriki Babeli.
Shida.
Hawana habari. Sasa angalia. Hiyo ni salamu. Ni nini ulifinya mapozi hapa ama iko sawa? Haimeishia hapo. Sasa angalia. Hao ni viongozi wa SDA. Wamesema what a man can do.
A woman can do better.
Leo wachungaji ni wanawake SDA. Piga Timotheo wa kwanza 3:1. Nini?
Inasema ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya kiongozi wa dini.
atamani kazi njema, basi imempasa askofu
Twende. Masharti ya kuwa askofu
awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja,
2. Rudia. Askofu awe, askofu awe.
mume wa mke mmoja,
Sasa hapo kwa mume soma pole pole. Unasoma mume alafu awe wa mume, sio mke.
mume mke mmoja, wa mume mmoja, mke mume.
Askofu sio ni Sasa ile siku amekamata mimba miezi 9, kanisa iko na nani?
Haina mchungaji,
Na anaamka na moods. Ile siku amekuja na moods kwa kanisa.
shida ya mimba.
Hiyo si ofisi yake. Mungu alisema. Ama mshiriki wa kanisa ako na shida saa 5 usiku, apigie pastor na ni ndume. Pastor, nataka ukuje kwangu niombee saa hii. Pastor, ukuje kwangu. Wewe mwanaume utaruhusu aende? Unaweza ruhusu aende? Ati we, pastor, kazi yako imefika, enda. Saa 6 unaitwa na kidume.
Hiyo ni bala bala, na hiyo urembo yote.
We. Hapo ndio tunasema sasa. Mungu alisema mwanaume wa mke mmoja. Kanisa li kiongozi ni mwanaume wa mke, sio mwanamke wa mume.
Mmoja mmoja,
Viongozi wa kanisa sio wanawake.
wanawake
Kwa hivyo ukiingia kanisa yote, kiongozi pastor ni mwanamke, anza kufunga virago, hiyo si kanisa ya Mungu.
shida.
Alijasikia sauti ya Mungu. Naona? Alafu tena ikiwa ni mwanamke mwenye anaongea sana. Mtakuwa na shida. Hiyo ni shida. Biblia imesema nini? Petro wa pili 3:7, Petro wa pili, sikia nikupatie mfano. Si amesema yeye ni pastor?
Inasema hivi.
Si ndio? Sikia Biblia naye.
Inasema Petero wa pili 3:7, lakini mbingu za sasa, wa kwanza 3:7 inasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, kwa akili, kwa akili,
Nini? 3:7. Twende. Petro wa kwanza, samahani. Sikia. Nini? Kadhalika nyinyi waume kaeni na wake zenu, mwanaume akae na mke wake. Sasa ikiwa mwanamke ndiye pastor na mume wake anamkalia kwa akili, kwa nyumba tunakaa na yeye kwa akili, yaani na angalia, nitumie akili ili nikae na mwanamume, na mwanamke anaenda kuongoza kanisa ambalo liko na wanaume.
kwa akili, akili na mwanamke, wanaume
Sasa wale wanaume anaongoza watamuona aje? Watakaa na yeye kwa akili.
bala.
Maliza hilo andiko.
Inasema
Kwa nini tukae na mwanamke kwa akili?
kwa kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, kama chombo kisicho na nguvu, kama chombo kisicho na nguvu.
Unampatia heshima. Rudia. Rudia. Na siongee kuhusu nguvu ya kuinua mawe. Wacha wasiwasi, nguvu ya kiakili na kufanya mambo mengine hana. Mungu hajampatia chombo hicho. Ndio unaona wengine mapasta huko Nairobi wanapiga makelele kwa mawe. The glory of the Lord is here. The Lord is here. It is you. It is so. Kamata mimba uende kwa pulpit nayo.
Utakuwa unaangalia washiriki hivi, unaona ndugu unaanza kumchukia. Na huyu naye mimba imekwambia chukia huyu deacon. Utakuwa unahubiri ama unachukia washiriki? Utakuwa unaangalia na hii kanisa hata hii madirisha ni chafu, utaanza kusahau mahubiri, unaangalia madirisha na kuna nuka, ni mimba, kuna nuka, na wewe ndio pastor. Mungu anasema mwanamke hawezi kuwa kiongozi wa kanisa.
Kabisa.
Haimaanishi hawezi kuhubiri, lakini sio kiongozi.
Kiongozi.
Wakati yako kwenye mwezi,
Shida sasa najisi.
wacha hivyo, akiwa kwenye mwezi, si mood, saa zingine mood, amechelewa kuamka hiyo siku ya kanisa.
Mbaya sana.
Sasa akiwa kwa kitanda na moods, nani atakuwa anahubiri ama anapanga kanisa na yeye ako kwa mwezi na ako na moods, kanisa inaendelea na nani?
Na
Mungu akasema kiongozi wa kanisa ni mwanaume mwenye mume mke Mke mmoja.
mke mmoja.
Wamefanya opposite. Hao ni Wasabato.
Hatari.
Hao ni Wasabato wa leo, ndio hao.
Elders ordination.
Elders ordination. Torres. Hao ni Wasabato na wazee wa kanisa ordination.
Wazee wa kanisa.
Huyo ni pastor ana ordain.
Wanawekewa mkono.
Weka hiyo video tuone itafikisha watu wapi. Ndio hiyo. Hiyo ni gani?
We're very grateful when we have good quality pastors entering the ministry. It's new blood for the ministry.
Pastor. Pastors.
It's people who can really do the work, who are well trained and well educated, and who are committed to do ministry for God.
Pastors.
This is what we need in God's church in the SAU.
Pastors.
We are here in the TOC today. It is a great, grand, glorious occasion.
Wana ordain pastor.
We were coming here to ordain 7 pastors and commission 1.
7 pastors.
And the commissioning was a special one in that Tapaiso Mafura Malakalaka.
Pastors wanawekelea mikono wanawake. Haya, wanawekelea wanawake mikono, si ndio? Pastor, si ndio? Huyo ni pastor.
Huyo ni pastor.
7 pastors ndio huyo mwanamke huyo. Ataenda kuwa kiongozi wa district na wengine vitume vimepiga magoti. Mchungaji.
Wanja.
Sasa sijui kama hiyo ni lipstick, lakini ni wachungaji. Hao ni Wasabato wa leo. Na hii inakuonyesha unajua ukianza uasi wa kwanza, unaingiza uasi mwingine, unaendelea mpaka unafanya zote na uoni. Unaondokea Mungu na Biblia.
Inakuwa ni kawaida.
Inakuwa ni kawaida. Inafika mahali inakuwa ni kawaida.
Ndio.
Inakuwa ni kawaida. Hizi zinaitwa Pathfinder. Ndio hawa Wasabato mavazi walisahau na watu wamekubaliana hizo vitu ziingie makanisani.
Miniskirt.
Ndio hao ni watoto wanavalishwa sketi fupi fupi, Pathfinder na kusuka manywele makanisani.
Kusuka nywele.
The world must not be introduced into the Na wacha hivyo, huyu ni pastor.
Church.
Unaona huyu pastor Eddie Darisime, Auburn Adventist Academy chaplain.
Baraton.
Huyu ndiye chaplain wa shule. Ameweka manywele zake huko, mpiga tai yake smart, amesuka nywele. Huyo ndiye pastor wa SDA, speaker chaplain Eddie Darisime. Pastor Eddie Darisime is the guest speaker for Barton Adventist Academies Week of Prayer. Ameenda wiki ya maombi. Mnaonaje? Unaona?
Pastor.
He serves past as the campus chaplain for Auburn Adventist Academy in Auburn, Washington. Eddie brings unique perspective to his ministry gained from his experience as a hospital chaplain and youth specialist for a juvenile detention center. Down to earth and practical. Eddie loves to empower young leaders. Amesuka nywele. Maajabu ya ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Utaona ya Firauni.
Hawa ni Wasabato. Sasa hivi ni vitabu.
CBC.
Vitabu vya Wasabato na vitabu vya shule ya leo.
CBC.
What's happening to me? Hizi vitabu, maana huyo pastor kwa nini amesuka nywele? Kumbuka Waadventista wa Sabato wamekubaliana na LGBT.
Choo.
Si ndio? Na huyo pastor anasuka nywele, unaweza kuwa mwanamke Vile unataka.
Ama mwanaume.
Hizi ni vitabu za kidunia, vitabu za shule ambazo zinafundisha mambo fulani fulani. Na pengine nikuonyeshe tu, unaona hizi ni vitabu zinauzwa, watoto wanasoma. Unaona, what is a family? Picha ya kwanza, mama na baba na watoto, hiyo iko sawa.
Father.
Picha ya pili, nyanya na watoto, pengine wazazi walikufa. Picha ya tatu iko na baba na watoto, pengine mama aliaga.
Mama
Mama na watoto, huenda mzee alifanya nini?
alifariki
Lakini mtihani inaanzia hapa. Maana hapa ni vidume wawili na nani?
na mtoto.
Sasa hii ni matatizo.
Mtoto anatoka wapi?
Na hapa kuna wamama wawili na nini? Na katoto.
Na mtoto.
Sasa hii ndio matatizo. Unaona? Ndio wanasema. Na wanafundisha. Wanasema hawa ni watoto wa class 2, 3, 4, wale wachanga.
6.
Masturbation is very safe as you can't catch disease or get pregnant from it.
From it.
It is also a good way to get to know your own body perspective.
Response. Response.
If you know what makes you feel good, when you do come to have sex with another person, you can let your partner know too.
You.
Hao ni watoto wadogo. Unaona? Hana shida. Na niangalia. Achilia hii. Hii ni shule za Wasabato. Acha niachilie. Ni za Wasabato kweli?
Hiyo ni CBC.
Ah, hizi ni practical za CBC. Sasa washasoma?
Talent show.
Si walishasoma? Sasa waende practical. Sikio, achilia, wacha mimi nisiende. Sasa waende practical. Angalia. Walishasoma. Watoto walishasoma. Walishasoma, sasa wako practical. Ndio hiyo. Wewe umekaa hapo mzazi, mtoto wangu ako academy mzuri private. Unajua wanafanyanga nini huko wakishasoma? Kidogo kidogo nafumania msichana wako kwa bafu na pencil. Shangaa nini tena hapa? Unaandika kwa bafu? Oh, wanaandika patakatifu mno. Shida zinaingia. Zinaingia shida. Unaona? Nani wanachangia hiyo? Wasabato. Mapasta SDA wanavaa masketi ng'ambo.
Shida.
Angalia, mwanamume kuvaa sketi ni machukizo. Hao ndio wachungaji wa leo. SDA ministers. Wamezuia kanisa haiwezi kupokea nini?
Mvua masika.
Wameweka mavuli. Sasa hawa 10 days of prayer, 10 days of prayer. Kujeni tuombe. Na wameweka, si mtoe mwavuli kunyeshe. Toeni mwavuli kunyeshe. Ndio hao wameingia katika uasi. Toa mwavuli kunyeshe. Ministers wamezuia mvua ya masika wa Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference. Hakuna siku watapokea mvua na hakuna siku watawahi badilika, maana wamekubali kusupport system iliyoingia katika uasi. Sisi hatuongei kuhusu makanisa ya Sunday, wale wako huko nyuma. Naongea kuhusu wale walipewa ukweli na wakaugeuka ukweli huo. Huyo ndio kiongozi wa SDA dunia mzima na mke wake.
Wilson.
Ndio huyo katikati, huyo ni mke wake na huyo ni kiongozi mwingine. Wote wamevaa sketi. Sasa kiongozi wa SDA amevaa sketi. Nani ndio mwanamke hapa?
Wote tu.
Matatizo. The world must not be introduced
into the church.
Tena hizo picha ameweka kwa mitandao. Alafu watu wanatuuliza town, ni nini mnatuambianga nini? Na tuliona kiongozi wenu amevaa skirt. Nikasema huyo si wetu, sisi tulijitenga na wao. Tafuta wale wako na wao. Sisi hatuko hapo. Ndio, si unaona hii ni mapathfinder na wamesuka manywele.
Na mguu.
Najua sisi tuko Kaptembwa, hatujaona hiyo vitu. Ngoja. Hata wewe umeingia Babeli, si una support? Si kesho utatoa tithe?
Vizuri.
Si ndio? Na ukiimba wimbo namba 9, si ndio?
Mbaji
Mwombaji mfalme, vitu vyote vyako, vitu vyote vya Mungu ama vya ukora? Ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, Sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Alafu unapeleka pesa kwa mbwa mwitu na unasifu Mungu kwa mfuko ya mbwa mwitu, lakini unaambia ni ya Mungu. Mali ya Mungu inaliwa na mbwa mwitu. Najua acha tuwapatie tu, sisi hatujali vile watafanya. Nitakutolea quotation. Dada White anasema ulize pesa yako inaenda wapi.
Kabisa.
We. Sijamaliza na wewe. Maana sijakuitia mwito ndio uende ukakula ugali. Nitakuita na utakimbia. Ngoja uone. Siwezi kosa kukuita, nataka malaika wa rekodi. Si hata wakati wa Nuhu waliitana, kwani waliingia?
Hawakuingia.
Lakini ilikuwa ushahidi aliita.
Aliitana.
Hiyo ndio nataka kufanya. Kwa hivyo simama, simama tu. Pen of inspiration.
Hiyo. 1T Testimonies Volume 1.
Roho ya unabii inatuambia Wasabato tuko na nyinyi.
God designed
Mungu alikusudia
that there should be a plain distinction
ya kwamba lazima kuwe na utofauti wa kuonekana
between the dress of men and the dress of women.
and has considered
The matter of the sufficient importance of to give explicit directions to it.
to give in regard for the same dress worn by sexes cause and great.
Both sex would cause confusion and great increase of crime.
Tuliambiwa nini? Waliambiwa nini viongozi katika vitabu vyao?
Tofauti kati ya nguo ya mwanaume
Wao unaona wanasikia sauti ya Mungu kweli?
hawasikii, hawasikii,
Wanasikia? Mwingine hapa Kaptembwa, unajua hiyo bado ndiyo sauti ya Mungu, ya shetani ama ya Mungu?
hawasikii.
Ikiwa roho nabii hawajasikia, wewe utajipiga aje kifua ati ni sauti ya Mungu? Mungu gani aliwaambia wavae sketi? Sauti gani? Na wanapiga mapicha. Wanaambia Waadventista wote dunia mzima, vaeni maskati kila Kaptembwa ndio mmechelewa, endeni mkashone. Namwambia wazee wa makanisa kesho waje na masketi. Viongozi walisema huko General Conference, shoneni zenu. Kwa hivyo tunatarajia viongozi SDA Kenya na elders wa makanisa Kaptembwa Nakuru waanze kushona maskati. Viongozi walifanya mfano mwema.
Yeah.
Unajua hiyo ni mbaya, ni mbaya. Simwambie viongozi wenu basi, tutafute washirika. Oh, wewe ni mjinga, uko chini ya mfumo ulioasi.